Ulama walizifahamu zifungu za sharia kulingana na juhudi zao za ile elimu walioipata, mpaka wakatangaa walotangaa. Aima, maimamu walikuwa ni wengi sana, si hawa wane tu tuwafahamuo, walikuweko wengi maimamu. Na sababu ya kuwa wengi ni kila mmoja alifuata Qur'ani iliyomwambia tia akilini mambo. Qur'ani imetuambia sote tiani akilini haya mambo, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Hizi aya hufahamika kwa wenye akili, liulil albab, liulil absar, liulil nuha, yote haya maina ya akili. Hawa ulama walidhihirikiwa na maana ambayo Qur'ani yameyaweka maana yale kusudi ili akili ifanye kazi, na Mtume salama tukaona katika zitendo zake za kuweza kunena basi ni namna hini, na zingine hazikuwa kwake, ulama wakatuambia basi iwe namna hini, na mwingine kanena la, iwe namna hini, ikawa itakuwa wote ni sawa, na ndani yake tupata utakhafifu sisi na tukapata rahma iliyoambiwa ikhtilafu ummati rahma. Wale ummati wangu kutofautiana pana rehma, sio kutofautiana huku tunaokujua. Hata mtu atuambie jamani, hii ndio rehma, hii ni kutofautiana huku mangumi na makonde na kutukanana na kukufurishana, sio ikhtilafu ya wenyewe, ni ikhtilafu ya kujenga. Vipi ikhtilafu ya kujenga? Tuje katika hii ni aya ya udhu. Idha qumtum ila salati, mukinuka kwenda kuswali, faghsilu wujuhakum, oshani nyuso zenu. Mwanzo umetajwa uso, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, wamsahu, mupukuse kichwa chenu, wa arjulakum, na maguu yenu. Haya, uso hauna mushkil, oshani unyuso sote twauelewa uso ni hunu, lakini Mola kwa kutupenda, ilipokuwa mkono una tatizo, hunu mkono tukiambia uoshe hapa ni mkono, hapa ni mkono, mpaka huku ni mkono, akatubainia wa aidiakum ila almarafiqi, mpaka hapa hakuna tatizo tena, kwa sababu lau haikutajwa ila almarafiqi tuangaliona mkono nitoka hapa mpaka huku, ingekuwa lazima uoshe. Lakini Mola alipotuambia ila almarafiqi ni hapa, utakuja juu kidogo ili ingie kwa uzuri marafiqi. Wamsahu biruusikum, mupukuse vichwa vyenu. Hapa ulama wakatofautiana, kuna waliotuambia mutapukusa biruusikum, be yaitwa tabiidhi. Hapa be ina maana ya baadhi. Wamsahu biruusikum, pukusani baadhi ya kichwa, ndio sisi kiasi hiki tu, bora zipate nywele mbili tatu, basi itapatikana mashi. Ile be waiita ina maana ya baadhi. Wamsahu biruusikum, mupukuse baadhi ya kichwa chenu. Mwingine kama Imam Malik akatuambia hii baa hapa ni sila, na haya ni masala imefungamana na lugha na nahwu wa ila dhalik. Hii be hapa ni sila, maana yake wamsahu ruusakum, kichwa chenu chote. Hii bi ni asila na pukusani na zitwa zenu.
Kwa ajili hiyo upukuse kitwa chote. Utaona Alimamu Malik amefahamu kwamba kupukusa ni kitwa chote. Imamu na Shafi'i na wengineo wameona ni baadhi, biruusikum ni baadhi. Sasa ikhtilafu kama hini huwa haikuleta taabu, ni kadri ya fahamu za wale ambao kwamba wao ndio wenye kuweza kufahamu, si mimi si wewe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.